I'm Neta Mwaniki. Hata sumu ikiexpire bado naweza kula.
Ana hey. Kama kawa wanaume ndio tuko kwa shida. Okay, my favorite kuanga nyama.
Hello amazing people, welcome and welcome back to our YouTube channel, Thee Omollo Family. Okay, today we are here with the part 2 of how we met. Last time we post part 1, time kaisha. Sasa leo tunataka kuwamalizia story vile tulimeet. Baby, waambie kitu sasa.
The reason why we are doing part 2 ni kama ilikatika juu ya power ilipotea at the time we were shooting, then watu bado wana request, wana request, wana request, wana request. Kwa wale wenye wana request how we met, kuna part 1, go and visit that. Kuna wenye pia wame request vlog za nyumba. We have done a lot of them, guys. We are even heading to 10,000 subscriber and we really appreciate you for that. Penye tulifika ilikuwa vile tulikutana na how did we start working together, like vibing together, how did we start that? 'Cause kukutana tulishakutana, but how did all this thing come up na hadi sahii imefika hapa? Kuna watu wengi wangependa kujua, na hiyo ndio
Takujibu.
Unajua Kiswahili, Jaluo na Kiswahili si rahisi. So baby girl, did you start?
Yeah.
Okay.
So ilianza mahali tumeongea WhatsApp, nikasha kuja siku ya kwanza tukashoot. Alafu okay, video ya kwanza yenye tulishoot ilienda mamilioni mingi, watu wengi wakakuwa wameona. Sasa siku moja nimetulia tu home, nikaona mzae wangu amenitumia message kwa WhatsApp, nikashangaa, rada mzae anasema nini? Ati kuangalia amenitumia video tumeshoot na Batoya, alafu alisema hataki kuniona na vijana, una get. Hataki kuniona na wanaume. Sasa alijam akaniambia panga job ni choose hiyo video to pull down ama ni choose vile tutaishi kwa hiyo nyumba ama ni pull down, ni pull down ama niende home niishi huko shago, that is, ama niende kwa hao vijana. Hey, sasi.
Hapo ndio ukanitext pia story ya hii budako, ukaniuliza what can I do? Ulinitext?
Na wewe ulikuwa umeinsist nikuje.
Na kukuja ilikuja baadaye.
Kwanza ulikuwa umenikatia.
Si nilikuwa nimekukatia at that time yenye babako alikuwa amepick kwa hiyo video. Unaget? Hadi ulianza kwa mtu wangu, mtu wangu, but baada tu kuanga very close sana. Unaget? So mimi kitu yenye niliambia Neta ni moja. First thing in this world, what you need is to follow your dream. When your dream was acting, na tumeact kitu Facebook imekubali kubeba, Instagram na TikTok, kila mahali haijapigwa any violation, which means we are not wrong. Na kama inaenda to million views, which means we are on the right track, 'cause usanii is all about interaction, likes, views na vitu kama hizo. Nikamwambia when you think it's good for you, we will just leave it. When you think it's bad, we will just see what we do, but just think. Kidogo kidogo yeye mwenyewe ni kama pressure ilimkula kwa kichwa, akaamua tu like hiyo video haitolewi. Hapo ndio sasa ile story ya Budana inaingilia vile uliamua.
Ah, si kwanza mi nitawaambia kwanza nilipiga maslap eti hiyo ni tabia mbaya na wanaume. Sasa mimi niko 20 saa inamaanisha nitakaa tu huko 20, kuna kitu kingine nitafanya, nimekaliwa. Ah, mi nikaamua kaa mbaya mbaya. Sasa nikakuja.
Au kukuja hivyo nini? You are lying.
Kwanza
Kuna kitu na ida ulikuwa ulienda kwa marafiki wako. Nilisay you just be sincere. Mbona unani paint kama mimi ndio mtu mwenye nimekuanga after hiyo kitu sana?
Okay.
Unani paint hivyo.
Basi sikie basi. Si kwanza nilienda kwa mabeste zangu alafu nikakataa hapo. Kwa watu si kwa watu sana mtazoeana na mwanze kuchukiana bure. Alafu hiyo siku nyingine tulikuwa tu na this inaitwa this what mabeste zangu. Mbona tuache nijitoe.
Haja ya kuforce hizo kukaa kwa mtu na hataki, like kuforce mambo. Si vile nilikupigia nikam
Angalia kamera, watu wana complain you are not look au ndio unafaa kuwe nayo cause ni audience umetegea, wenye umetegea ndio wanakuambianga uangaliange kamera.
Eye contact sinanga. Ah, si unisikie kwanza.
Just look at it. Just be sincere with them, be loyal to them.
It's okay. Si hata story itapotea nimeanza kusahau.
Eh, sawa. Which means you are creating a story. Wewe una cook story. Is it true?
Sasa nikakuja. Na tukaendelea kushoot alafu tukakuja.
Mlikuwa ati mlikuwa mnaenda sijui where nini, shughuli ikakuwa like kisirani mafitina ikaanza na siku ulinicall super, ha? Siku ulicall super nikakwambia ukam tu. Wewe ndio uliniambia ati supermarket, nilikuwa supermarket hiyo time ulinicall.
Ati super.
The time you called me ati budako sasa amesema amefukuza ama amekwambia aje. Wewe kwanza ulidanganya budako alikufukuza.
Hakunifukuza, alisema sasa kuniambia niende ushago nipararue kwa
Ulidanganya hivyo ya kwanza. Lakini ulidanganya kwanza budako amekufukuza, si ndio?
Sasa kunipiga
Nikafeel vibaya, nikamwambia wewe kuja, kuja huku.
kwani atanipiganga.
Mimi by the way vile nilisikia Neta amepigwa nilifeel vibaya, like nilianza kumpenda, kumlike, kumind, nikaanza like being in status of protecting her. So unajua mtu kama huo ukisikia ati mtu amempiga juu ya wewe, juu kama ikuwa hiyo story na hiyo video budake hakujua story yake na maboi mi hizo zingine maybe alikuwa anafanya kwingine sijui, but kama si ni ukweli, that's the truth, that's the truth.
Bye.
But kama si story yangu ya video na yeye budange ange notice vitu kama hizo because maybe zingine alikuwa anafanya chini ya maji. So nilichukua burden nikasema, ah, I'm the one who is in the mistake hapa, wacha nisikize Neta nione yeye what are her plans, na kama alikubali ku take that risk then she's the right person to have, cause mimi mwenyewe at that time sikuwa na mtu mwenye ananielewa kitu nafanya kabisa. Sikuwa na mtu mwenye ananisupport kitu nafanya ama kunielewa. Mtu alikuwa ananisupport alikuwa ananisupport in other ways, other avenues which were not important to me at that time. So that's why nilimpata ako very compatible na mimi, nikamwambia, ah, we kuja, nini ita nini? Kaniambia, "Kwani girlfriend wako sijui ex girlfriend wako atafanya nini?" Nikamwambia we kuja, mi ndio mwenye nyumba, sivyo nilikwambia?
Kwanza nilikuwa nakuja nikakaa kidogo nikifikiria vile nitafanya.
Hey, so ikabidi nikamwambia basi kuja ukae kidogo ufikirie vile utafanya, vile utapanga ni hivyo. Then vile ulikaakaa kidogo hapo ikakuwa tamu, tukakula kula hapo. Wewe ulikaa kufikiria, lakini mi hapo ikakuwa tamu, nikakula kula hapo hapo, nikakula kula hapo.
Kula kula nini?
Si ni hapo, si yenye Adam, Eve alikula, Adam alikula Garden of Eden.
Oh, hapo ndo unaita hapo.
Eh, hapo. So guys, na ilikuwa wiki moja after mwenye nilikuwa na date hiyo time akarudi, ama haikuwa wiki? Hebu najua, kuna vitu you always don't want to talk about and they are the real thing, like ndio vitu za ukweli hii dunia.
Sasa sijui.
Mbona wasichana kuna vitu mnatakanga watu wasikize, lakini kuna zingine sasa mna avoidingi watu wajue ama wasikize.
Sijui sasa nitajua aje.
Time yenye uliendanga nyumbani.
Ah, zamani ya kwanza nilirudi home.
Ilikuwa after one week ama 2 weeks.
Kwanza
Alikula time alikujanga hiyo time yenye sasa tumepiga simu ati story na babake, akamaliza like 2 weeks ama one week some few days, then ukapiga exile tena from sijui my girlfriend hakukuja hiyo siku jua tu kuwa, but Time Neta tukimeet tulikuanga kama working partners. Unaget? Tukimeet na yeye. Mimi ndio like alikuwa ananijazz like then mi siko kwa stable relationship yenye najaliwa vile nimesema hapo mbeleni. Nikasema nikamwamulia tu. Nilimwamulia. Nilimwamulia nikapata. Wewe ulinipendanga ama ulikuwa vibe yako ilikuwa gani? Sema tu kweli, mi nimependa tu mtu sincere, usidanganye hapa
Nasema nataka niseme nini?
Usidanganye kurembesha kitu fulani.
Mimi nilikuwa nimekuja kufikiria. Alafu tukaanza kupendana
Tukaanza kupenda. Me, do you know that I liked you and I loved you like at first sight, love at first sight. Do you believe that? Okay, huyu dem time yenye alikuja ya kwanza hata tumeexplain kwa hiyo video ya yenye imepita, ni mtu yenye nilikuwa natamani kumkula hiyo time. I was vile nilikuonanga ya kwanza nilikuwa na stress, then nikaona mtu mrembo, then hiyo ndio tamaa yangu ya kwanza. But vile tukaendelea one
Ukiona mrembo
Kuna difference. Wewe unajua babe, naonanga wasichana wangapi? Unajuanga hata tukitokanga nje, hata tukitembea na wewe naonanga wasichana wangapi? It doesn't mean kuona wasichana ni kumaanisha nitawakula.
Na sio unasema
Na wadau, si nimesema specific huyu dem.
Akikukubali utamkula.
Nani? Au wasichana? Juu sasa ni kama nilikuona nikatamani kukukula.
Well, guys, that's how we met. That's the part 2. Subscribe tufike 10K. Kama uko na swali ulize hapo, tutakujibu kwa comment section.
Na guys, please mpe hii video 1000 likes please. Kama haijafika just share, ikuwe na 1000 likes. Kuna something special we are bringing for you guys. Hii video ifike tu 1000 likes, my people, I know we can do it. Eh? Na kama huja subscribe, make sure you subscribe with the notification bell to be notified whenever we drop a new content. The 10,000 subscriber, kuna kitu tunamnunulia, ni simu. Tutawaambia ni simu type gani. Kuna kitu tunamnunulia the 10,000, tutakushikia simu kali.
Tutakushikia kaongo.
Bora we ni the 10,000 subscriber. So make sure uko in touch uangalie, cause hii channel inakimbia very fast. Wenye walianza na sisi mmeona vile imekimbia so fast. So far so good. Thank you so much. We love you, our people. We appreciate you so much. Mwah.
Bye.
Bye.